Petro wa kwanza 2:2. Kama watoto waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kama bahati nzuri wote mna Biblia za kisasa za kwenye simu. Nataka nikwambie kama una Biblia ya kawaida, kwenye neno pale akili ungepigia mstari. Maziwa ya akili. Najua hujawahi kusikia hiki ninachokupa. Imagine anasema yatamanini maziwa, amesema ya akili. So imagine Mungu anafanya kazi mpaka na akili yako, ila kuna maziwa ya akili. Do you know watu wanasema mtoto asiponyonya maziwa ya kutosha kwa mama yake anaweza akakosa vitamini fulani ambazo zikamfanya asiwe na kumbukumbu za kutosha, memory isiwe inafanya kazi haraka haraka, kwa sababu amekosa maziwa kwa mama. So kuna maziwa ya akili kwa mtu wa rohoni, unatakiwa uyatamani. Na nitakwambia, na pengine ushayatamani lakini ulikuwa hujui. Anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Maziwa ya akili ni yapi? Kabla hujaokoka kuna namna ulisikia habari za Yesu tu kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaweza, Yesu anaponya. Ukaelezwa uzuri wa Yesu na ukauamini. Baada ya kuamini ule uzuri wa Yesu ukampokea. Ukimpokea haishii hapo. Unatakiwa sasa uanze kulishwa tabia za wokovu. Uanze kulishwa mtu aliyeokoka anaishije? Lugha gani kwetu haitakiwi kutamkika? Hayo ndio maziwa ya akili. Akili yako inatakiwa ijue. Mfano muda mfupi uliopita pale nilikwambia malaria inaingilia wapi? Do you think naongea kutokea rohoni? Ni kwenye nini? So akili yangu imesajili kwamba hakuna malaria ndani yangu. Haya ndio maziwa. Yaani ukiokoka tu primarily unatakiwa ujue hiki. Magonjwa sio sehemu yangu, maskini sio sehemu yangu, uonevu sio sehemu yangu, mapepo sio sehemu yangu. Haiwezekani nikawa nimeokoka na mapepo yakakaa kwangu na magonjwa yakakaa kwangu. Haiwezekani nikawa nimeokoka alafu eti kwetu wakiwa wanateswa na mambo ya kifamilia eti na mimi nateswa. Hayo ni nini? Maziwa ya akili. Sio kama umeelewa? Sio kama umeelewa? So maziwa ya akili yanakufundisha tamaduni za kilokole, tamaduni za mtoto wa Mungu. Ni mbaya sana kwa mlokole kusema hali ni ngumu. Ni mbaya. Kwa sababu kinywa chako wewe ni silaha. Ukitamka kitu kinakuwa. Biblia inasema maneno niwaambiayo ni roho tena ni uzima. So kumbuka Yesu, Mungu anatokea kwenye dunia ambayo haina chochote, anasema na iwe nuru. Jamaa ametamka tu na iwe nuru. Hatujui nini kimetokea huku kwenye dunia isiyoonekana, mambo yakatendeka ghafla nuru ikatokea. So imagine ukisema hivi, hali ni mbaya, umerelease roho. So kwa kuwa umehalalisha hiyo hali, inatengenezeka, inaumbika ndani yako na unaiona. Mimi naweza nikasema nikabragi, Mungu ni mwema, sina kampuni niajiri, lakini sina nakula. Naweza nikazungumza nikiwa sina hata hela mfukoni, lakini kutoka kwenye akili yangu kuna jua mimi sio maskini, lakini sina hela. Kwa nini? Maziwa niliyokunywa yananiambia kutamka maneno haya, hali ni ngumu, haitakiwi. Wewe sasa maziwa ya akili haya hujanywa. Wewe umeokoka huku unaaminishwa kwamba ili uombewe uende kwa suguye, upeleke nywele na ukaamini. Akili yako ijilisha maziwa kwamba mito ya maji ya uzima itatiririka kutokea ndani mwangu. So na uwezo wa kukaa kwenye kachumba kangu, dokta hayupo, mama yangu hayupo, niko peke yangu, nikasema vidonda vya tumbo kauka katika jina la Yesu. Achia mwili wangu, figo kauka, acha kutesa, kibofu achilia mwili wangu, UTI toka. Hii uko mwenyewe ndani. Unatoa wapi? Huku ndani, kwa sababu ulikunywa maziwa ya akili. Sasa hii unapanua uwezavyo wewe. Huu msamiati, sina fedha wala dhahabu, Petro ndo aliuleta kwenye dunia yao, haukuwepo. Anajitambulisha good kwamba mtakaponiona popote pale msinipimie kwenye fedha, ila ninacho ambacho fedha haiwezi kununua wala dhahabu haiwezi kununua. Huu msamiati anauleta yeye, anautolea kwenye nini? Akili. Kwa nini? Nimemwona Yesu akifanya vitu ambavyo katika hali ya kawaida haviwezekani. Yesu aliingia na watoto wake hawa wa kiroho kwenye harusi ya Kana. Maji tu ya kawaida yalitekwa, yakajazwa kwenye mabalasi, yakatekwa tena, wakapewa watu wakanywa. Alafu akafanya, hii sio energy. Haya sio, hii sio bia. Hii ni divai tena ni nzuri kuliko ile ya kwanza mlioandaa. Imagine Petro anasikiliza. Mwamba anatoa hizo shuhuda, anafanya miujiza. Petro anasikiliza. Alafu anategemea Petro akitoka hapo aseme, ise hali ni ngumu.
Haiwezekani. Mimi Nabii Denis nimesoma. Mwamba amefuatwa na watu zaidi ya 5,000. Idadi imehesabika wanaume pekee ni 5,000. Amehubiri injili pale, amemaliza. Baada kama siku tatu hivi, anasema watu watawanyike maana sasa njaa imewazidi. Anasema no, wapeni chakula. Yesu anaambia yeye, mzee, mbona unaambia unashikaji, mbona unafahamu kabisa kwamba msosi hakuna? Tuko hapa siku tatu leo. Siku ya tatu tuko hapa, hamna aliyetoka hapa kwenda mjini. Hata kama hicho chakula kingekuwepo, watu washakula kimeisha. Yesu anasema no, ni kwetu ni marufuku kuacha watu waende na njaa. Ni marufuku, tumekuja kwa ajili yetu sisi. Wapeni chakula. Yesu anawaambia watoto wake wapeni chakula, akiamini kwamba kwa maakili ambayo nimewapatia mna uwezo wa kufanya jambo. Yesu anaelewa kwamba dukani ni mbali na wako porini, sehemu ambayo watu wamejitenga. Lakini jamaa anategemea atokee mtu mmoja aseme hivi, mzee, haina shida, tunawapa chakula. Kuna mikate miwili hapa anaweza kuigawa. Yesu anasema wapeni chakula. Anasema hamna, ila tu kuna jamaa mmoja hapa dogo fanya biashara tu hapa, ambaye ni mjasiriamali. Kuna mjasiriamali mmoja hapa ambaye ana mikate yake mitano hapa na samaki wawili, ameuzauza, hivi ndio vilivyosalia. Yesu anasema okay, wapeni. Sema havitoshi sasa hivi. Hata kama tukisema tuvigawe hivi, mbona havitoshi? Watakula watu wangapi sasa? Yesu anasema vileteni. Alafu anasemaje? Yesu akavibariki. Imagine, akavibariki. Mlokole unasoma, Yesu akabariki samaki wawili na mikate mitano, akaibariki. Alafu anaambia haya, gaweni watu wale. Petro yuko hapa anachukua notes, ametulia. Anaona samaki wawili wanakuwa masamaki wengi. Mbia, mikate mitano inakuwa mikate ya kutosha. Watu wanakula mpaka wanasaza. Anasema kusanyeni masalia. Yanakusanywa, yanahesabika. Babla, vikapu 12 vya masalia kutoka kwenye samaki watatu wawili na mikate mitano. Imagine Petro anakaa mahali hivi anatafakari, huyu jamaa ni uwezo gani alionao? Alafu akitoka hapa anasema hivi, no wonder nilikuwa navua samaki sipati kitu. Mwamba alivyoniambia nikashushe nyavu, nikashusha nyavu tena nikapata samaki. Petro anachukua notes. Mlokole wa leo unaisoma hiyo. Hujui kama hiyo ni maziwa ya nini? Hujui. Unasubiri tukuambie mtaji wako mdogo unaweza kukufanya ukawa milionea. Ushachelewa. Kwa sababu itakiwa ujiulize, kama samaki wawili, mikate mitano ilisha maelfu, mimi na milioni 2 na milioni 1 na laki 5 nikipeleka sokoni kwa mpawa hii jamaa alionayo, siwezi kuwa maskini. Hii ni chakula ya nini? Ushawahi kujua hicho kitu kwamba ndio anachomaanisha hapo? Ulikuwa hujui maziwa, ulikuwa unajua maziwa ya ng'ombe. Endelea kunywa sasa. Tuone utakunywa maziwa ya ng'ombe utaishia kuwa na kitambi pako huna. Juzi nilikwambia hapa dunia ya leo, muombaji mzuri akimaliza hapa akitukabidhi mic aende akaketi. Zawadi tuzo tunayompatia ni kumwangalia akiwa amefanyaje? Amesweti kama mimi ninavyosweti hapa na kufanya sauti imekauka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nimemwona Mungu akitenda. Amesweti. Mungu ametendea wapi? Tujaona miujiza sisi. Yeye amemwona katika ulimwengu wake wa roho babla. Haitakiwi hiyo. Tunataka tuone live. Baba Mungu, nimezisikia habari zako. Leo hii Baba nataka nione kwa macho. Au miujiza sasa lazima kafanyie watu, fanyia kwa hata wewe mwenyewe tu. Mimi kuna miujiza nafanya peke yangu afu nasema yeah, hamna anayeniona, siwezi kurekodi, ile inanipa confidence ya kwenda kwenye hatua zingine. Amen. Amen. Nasema ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye, jiwe lililo hai lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Sasa nimetoka kuambia kwamba ukiokoka pale tu pap, Yesu akiingia ndani yako, the power has been raised on you. Power iko juu yako. Power iko juu yako. Do you know unapojiandikisha tu chuoni pale kwa siku ya kwanza au shule, yaani unapoandika tu pale pap, watu wote wenye akili timamu wanategemea uhitimu. Ila tabia zako ndo zitakufanya uhitimu au usihitimu. Lakini the moment unajiandikisha pale pap, ukipewa ID imeandikwa pale ita expire baada ya miaka yako ya shule. So chuo kinategemea au kinaamini kwamba utahitimu. Kufeli hapa katikati ni wewe mwenyewe utaamua.
Lakini chuo kama chuo hakikutengenezea mazingira wewe kufeli. Na ndio maana kimekuambia utabaki na sisi hapa kwa miaka 3 na ukimaliza tunakupa degree. So ukimpokea Kristo Yesu huku, network ya power imeshaunganishwa na wewe. Sio kama unanielewa rafiki yangu. Network ya power imeshaunganishwa na wewe. Heaven inakutambua kwenye kompyuta pale ya heaven. Kuna tayari wanajua the device has been connected and successfully connected. Not even connected, successfully connected. The Bluetooth device has been successfully connected. The Bluetooth device has been successfully connected. Kiroho kunasemaje? Mwanadamu mmoja kutokea huko duniani ameuacha binadamu, amejiunga na supernaturally. So mbingu zinakutambua. So unatembea zako hivi kama kawaida, una hilo wala lile, mbingu zinasema malaika, kweli makini na jembe letu hilo. So wewe uko bize, una hilo wala lile, malaika wako hapa hawapungui, wanaangalia tu wa kwao. Wewe unajito, jamani, naombeni mpunguze ruti kuwatembeza malaika. Mlokole mzima na wewe upo kwenye mabanda ya mpira, unaangalia PSG anacheza na Arsenal, shangwe ni nyingi, malaika wako hapo na watesa tu. Wanasubiria tu abeti. Mwamba yuko hapa, mlokole wetu, baba ametupa tumlinde. So wako tu hapo unatulia namna hii. Walokole acheni kubeti. Mnafanya malaika washuhudie vitu ambavyo hawakupaswa kushuhudia. Malaika inabidi akusogelee sasa, oya mwamba. Wewe una beti anyway, mbingu inakutambua sasa. Utatubu tu lakini anyway, anakusubiria. Msiwape malaika ruti. Na ndio maana moja ya kanuni ya mtu wa rohoni ni kutulia, ni kutari, ni kujificha mahali. Sio mtu wa movement, ni mtu wa kujificha. Kwa nini? Na usichoshe entities za heaven. Malaika, kuna watu wanapuyanga mpaka malaika jioni wakipumzika. Malaika wanasema, we, mwamba anapuyanga huyu. Mtu anatoka asubuhi nyumbani kwake, anaenda mjini. Amekaa mjini kidogo, ametoka ameenda sijui nane nane. Ametoka ameenda. Malaika mpaka yani malaika wanafurahi jamaa akiwa anapata breakfast pale. Malaika anasema, wanasimuliana, wanasema, we. Wakawa wanabadilishana zamu pale. Anayekuja kupewa faili la siku hiyo endeleze, anasimulia kwanza na mwamba anayeachia zamu, anamwambiaje? Oya. Yani malaika ambaye alikuwa zamu anatakiwa aondoke aje mwingine. So anayekuja anapewa update na anayetoka anamwambia, oya, sikuombea kukute kama ya kwangu. Mwamba amepoyanga leo. Kwa mfano sasa malaika anayeenda watoto wetu, mimi namhurumia sana. Mtoto ameingilia hapo, ametokea huko, ameenda kule, ameruka pale. Malaika yuko namna, yani hatulii muda wote kama golikipa. Hallelujah. Hallelujah. Power, power, power. Ukiwa nayo inakusaidia, sema power. Usiogope, power unayo na unatamba nayo. Hii mpaka uwasho mahali, unajua una power. Hapana. Kuna watu mpaka eti asikie feeling like nasikia hapo. Hakuna. Hizo ni emotions, sio power. Petro yuko kwenye chombo, mara ghafla anafungua macho yake pap, anamwona Yesu juu ya maji. Pale pale Petro anasemaje? Baba, ikupendeza niruhusu na mimi niweze? Kwani ulimwona Petro akisema sasa nakuja Baba? Ndio unakuja. Alifanya hivyo. Jamaa pale pale kwenye boti yake kama ishwa, nije nije, shwa juu ya maji. Pa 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 pa. Hey, inawezekana, inawezekanaje? Jamani, kumbe hivi vitu vinawezekana. Akaona mashaka. Akaanza kuzama. Aliyekuambia wewe kansa haiponi ndiye aliyekuharibu usiombee kansa. Aliyekuambia kansa ni ugonjwa mkubwa ndiye aliyekuharibu. Lakini kwa Roho Mtakatifu huko hakuna ugonjwa mkubwa na ugonjwa mdogo. Na hilo unajua kama ni kweli. Petro huyo hapo ukimwambia kansa ni ugonjwa mkubwa atakwambia kansa ni nini? Mtu yuko hai, ana pumzi ya Mungu ndani yake. Mimi nakutana na dada mmoja anaitwa Tabitha, sister yake yule. Dada yake katika Bwana amekufa. Mwamba anaingia kwenye jengo anakuta mama wanalia hapo. Petro hasemi Bwana amenituma kwenu. Oh, haleluya.
Hakuna. Anasema tu tokeni kidogo mnipishe nifanye kitu hapa. Anatoka anasema, Sister Tabitha, inuka. Mtu aliyekuwa amekufa anaitwa na mwanadamu wa kawaida kama wewe. Kama wewe. Alafu Tabitha anainuka. Imagine kwenye kile kizazi kuna watu na kuna Tabitha. Anasema nilikuwa siko duniani, Petro akaniita. Tokea nilikokuwa nikaja duniani kuishi tena. Petro anaishi maisha gani hapa duniani baada ya hapo? Au ni maisha gani atakayoishi Petro kweli? Maisha ya heshima. Nataka upate wivu. Petro na kina Yohana eti handkerchief zao. Baba, handkerchief hii, handkerchief hii ikiwekwa juu ya pepo namna hii, pepo anajua hii hajatoka jasho yake hii hajatoka kwa Dennis hii. Pepo anajua mpaka anaondoka anapiga kelele. Eti wewe na sauti unayo unakemea katika jina la Yesu, pepo toka. Wapi? Masaa 4 unakemea pepo brother. Alafu baadaye unajipongeza mnapeana 5. Ah brother, tumefanya kazi, tumefanya kazi. Mapepo anakushangaa na kukuzomea. Like mapepo umekemea masaa 4. Alafu kuna mwamba mmoja hata hafiki eneo la tukio. Anasema jamani mimi siwezi kuja huko. Kitambaa hiki hapa. Na imagine kitambaa kikifanywa tu hivi, kinajua hii jasho ya mwamba hii sio ya kawaida. Pepo anaaga anaondoka. Wewe uko hai. Yuko hai. Jamani, naomba nimwambie, hayuko hai huyu. Hayuko hai. Ukimwambia pepo hilo hapo, atajivuta kidogo. Jamani, tunajaribu, hakuna kujaribu. Una power. Una apply power. Sasa nikushangaze. Nguvu hii uliopewa, sehemu ya kuitestia. Aha. Nani amewahi kushiriki kukemea pepo kwenye maisha yake? 1 2. Kukemea pepo. 1 2 3 4 5 6 7 8. Wote hapa mnaweza kufufua. Sehemu ya kwanza kufanya practice ya power ni kwenye mapepo, kwa sababu kule hauhitaji kuomba, hauhitaji kufunga, hauhitaji kujichaji, unahitaji kitu kimoja tu, in the name of Jesus. Basi. Hakuna mtu anayetoa pepo kwa jina lake. Ila kuna kiwango kikua, ukisogelea pepo hivi, kuna radiations zinatoka, zinaenda, pepo anaelewa kwamba kuna mtu amesogea hapa karibu yetu, zinaondoka. Mimi na jamaa wangu mmoja alikuwa rais wa chuo anaitwa Ima. Nilikuwa napenda sana hizo show. Yaani nikitoka pale najiona mwamba, nimekemea pepo, nimesweti, sifai, najiona jembe. Yaani nikitoka pale natoka kwa heshima yani. Yaani najiona naheshimika pale. Kumbe mapepo ananisomea. Yaani nimekemea pepo masaa na masaa na masaa na masaa. Vijana wangu oya, watumishi wanapitia mengi. Mtumishi anakemea pepo anachoka, anaenda kwanza kukaa. Anachukua Biblia kwanza, anatafuta mistari ya kumboost, imjaze imani. Anarudi anaambia tupige damu ya Yesu. Ukiona wanaanza damu, hamna kitu hapo. Hamna. Mapepo yanatoka kwa tuite damu ya Yesu. Mlete damu. Natoka. Jamani, ite damu ya Yesu tena naungua. Hamna power. Mimi sinakwambia hamna power. Na mimi nimeishi huko. Nimeishi huko, hamna power. Sisi nikwambie eti pepo linalipuka eti unalihoji. Umetokea wapi? Yesu hajatuambia hivyo. Ukiona mtu anaweza kuhoji hivi, ana boost tu kiimani chake angalau. Sometimes ni vizuri kusikiliza kama kuna kitu cha kufundisha, lakini haina maana. Bila Yesu anasema cast out demons. So in the name of Jesus out. Endelea mambo mengine. Na usisubirie eti mpaka eti mambo yakae sawa. No, wewe ukisema out endelea mambo mengine. Lenyewe linaelewa mzigo ulioachiliwa hapa, sina option kutoka tu. Wewe unafanya discussion na pepo. Umetoka wapi? Kwa bibi yake. Wapi? Hataki kusema. Moto mara 7. Wewe, moto mara 7. Moto mara 7. Hivi unajua moto mara moja tu unamtosha pepo kutembea mbio nyingi. Mara 7. Alafu bahati mbaya pepo hafi sasa. Yohana 11, ngoja kuonyesha kitu. So, nani anaelewa maziwa ya akili mpaka sasa? Maziwa ya akili ni nini? Kuiambia akili yako tamaduni za kilokole, tamaduni za aminie. Wewe sema siwezi kuishiwa, wiki hii nitafanya kazi kuliko wiki iliyopita. Tamka hivyo, unatamka mpaka hali iwe. Unaweza kutamka leo na ukaishi maisha magumu, usiache. Usiache.